Sheikh Rajab, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Rajab, wallahi Mtume ana mafundisho makubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alituambia idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu.
Naam. Naam.
Zama atakapokuwa amekujilia yule ambaye dini yake unairidhia, yaani ni Muislamu, anatekeleza ibada, na anayaishi maisha ya Uislamu, wa khuluquhu, na tabia yake ni nzuri na inavutia, fazawijuhu, yule binti yako yule, hakikisha akija mtu wa namna hiyo mpe mke, muozeshe.
Naam. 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 Sawa sawa. Dhahiri dhahiri.
Kwa nini ufanye hivyo haraka?
Naam.
Illa tafaluhu, Mtume anasema ikiwa hamkufanya hivyo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun.
Ndio. Ndio. Naam, naam, naam.
Mtatengeneza fitna kwa sababu hawa wawili tayari washaanza kuvutana kihisia.
Allah, Allah, Allah.
Mtatengeneza uharibifu katika dunia hii.
Allah.
Na Mwenyezi Mungu hapendi watu wafanye uharibifu.
Naam.
Uislamu hautaki watu wawe waharibifu.
Naam.
Nyinyi ndio mtakuwa chanzo cha fitna hiyo.
Naam.
Kama hamkulitekeleza hilo.
Ndio.
Idha jaakum, vigezo ni viwili tu.
Naam.
Idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu.
Naam.
Muhimu ni kwamba awe dini yake mnairidhia.
Naam.
Na tabia yake mnairidhia.
Sawa sawa.
Wala msiteseke kwanza kutafuta huyu ni mtu wa wapi, kwao wapi, asili yake wapi, kabila lake lipi.
Naam.
Ana sharafu huko anakotoka au hana sharafu.
Naam.
Huyu mtu ana mali, ana fedha au la.
Naam.
Rejea maneno ya Allah kule anasema In yakunu fuqaraa yughnihimullah.
Ndio. Naam.
Hawana wana hawa wawili hawa.
Ndio.
Ikiwa wao watakuwa ni mafukara, basi Allah ndiye mwenye kutoa ukwasi.
Naam. Sawa sawa.
Ukumbuke pia, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha.
Ndio. Naam.
Masuala ya riziki, sijui huyu hana kitanda, sijui hana nini, hana nini, hayo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah ndo anatoa, ndo mfanyaji.
Wewe hayo hayakuhusu.
Naam.
Acha kuingilia milki isiyokuwa yako.
Naam.
La fakhra liarabiyi wala ajamiyi illa bittaqwa.
Naam.
Hawi bora Mwarabu, hawi bora Mwajemi, hawi bora mzungu, hawi bora fulani kwa fulani, isipokuwa kwa ucha Mungu peke yake.
Naam. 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 Allah, Allah, Allah.
Isitokee kundi likajiona lenyewe bora kuliko lingine, mkashindwa kumpa mtu mke kwa sababu ya kuona kwamba yeye ametokea ukanda fulani, hawa watu si wa bora.
Naam. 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 Naam.
Kama ingalikuwa hivyo, basi Wakuraishi wote wangeingia peponi.
Ndio. Allah Ni kweli, ni kweli.
Si ni kabila la Mtume Sheikh Rajab? Sasa wanakosaje hao?
Aye.
Lakini Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum.
Ndio. Atiqakum. Naam, naam, Ndio.
Mbora mbele ya Allah ni mcha Mungu peke yake.
Sawa, Naam.
Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuelewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe ni wenye kuisikia vizuri Qur'ani na kukhiari kwa nafsi zetu kuifuata.
Allahumma amin. Amin. Allahumma Mashallah.
Mwenyezi Mungu atujalie tuione batili, tuigundue na tuiepuke, tuiweke mbali.
Naam. Amin. Allahumma amin.
Sheikh Rajab, salamun alaikum.
Labbaik. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekuelewa shekhe, na tutalifanyia kazi hilo inshallah. Maana mabinti tunao, basi tutawapatieni inshallah.